Ndugu viongozi, kwa maana wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya, wawakilishi wa mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Masasi, afisa elimu sekondari na msingi, na ndugu wanahabari. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa zoezi ambalo tumelifanya siku ya leo tarehe 9 mwezi Januari 2022 ya kupitia na kukagua zoezi la uripoti wa wanafunzi katika shule za msingi na sekondari katika halmashauri yetu ya mji wa Masasi kama alivyo maelekezo ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa siku ya leo tarehe 9 tumeweza kupitia shule za msingi tatu, shule ya msingi Darajani, Kitunda na Mkuti B, lakini tumeweza kupitia shule za sekondari 4, Ana Abdalla, Jida Sekondari, Mtandi na Masasi Day, kuangalia uripoti wa wanafunzi wa awali kwa maana ya shule za msingi darasa la kwanza na kwa kidato cha kwanza kwa shule za sekondari. Kwa upande wa shule za msingi kwa wanafunzi wa awali kwa halmashauri yetu ya mji wa Masasi, kwa shule ambazo tumezikagua, uripoti wa wanafunzi ni 100%. Karibu wanafunzi wote waliokuwa wamepotea kuandikishwa wamesha ripoti. Kwa upande wa darasa la kwanza wastani ni 80%. Kwa hiyo maendeleo kwa shule za msingi awali ni darasa la kwanza kwa muda wa siku hizi mbili, kwa maana ya tarehe 8 na tarehe 9 tuko vizuri. Na kwa hiyo natoa pongezi kwa wazazi, viongozi wa halmashauri ya mji kwa kusimamia zoezi hili vizuri, ili watoto hao waanze kupata masomo kwa muda mwafaka, kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ilishaweka mazingira mazuri kwa kuwawezesha wanafunzi hawa wa awali na darasa la kwanza na shule za msingi kwa ujumla kusoma katika mazingira mazuri. Tumeletewa fedha za kutosha kwenye mradi wa Boost na miradi mingine ya serikali, na madarasa yote madawati yapo tayari na wanafunzi wanayatumia. Kwa upande wa shule za sekondari tumepitia shule hizo 4 kama nilivyosema. Changamoto bado, wanafunzi wengi hawajaripoti. Ukichukua average tuliyopitia kwa shule zote hizi 4 ni wastani kwamba kwa 15%. Kwa hiyo wanafunzi wa sekondari hatuna sababu. Mheshimiwa Rais ametuletea fedha, madarasa yapo, meza na viti vipo, walimu wapo. Na bahati nzuri matokeo yametoka mapema sana tangu mwezi Novemba, na selection imefanyika mapema. Kwa hiyo kwa asilimia hii iliyopatikana kwa siku mbili bado hairidhishi. Mmetoa maelekezo yafuatayo. Wakazi wote wa halmashauri ya mji wa Masasi ambao watoto wao wamechaguliwa kuingia kidato cha kwanza, ndani ya wiki hii ambayo inaishia siku ya Jumamosi, wahakikishe wamewapeleka watoto shuleni. Hakuna kisingizio chochote kitakachomkwaza mtoto kwenda. Serikali imejitahidi, miundombinu yote ipo. Lakini natoa maelekezo yafuatayo. Mwanafunzi awe ana uniform, hana uniform, aende akaanze masomo. Awe hana viatu, alimradi ana kanda mbili, awe hana madaftari. Na tumetoa maelekezo kwa walimu wakuu na wakuu wa shule kwamba wanafunzi wote hao waripoti. Mambo mengine ya uniform na mambo mengine tutaendelea kubanana na wazazi wao ili kuhakikisha wanakamilisha mahitaji muhimu.
Naitwa Erentuda Mtewele, afisa elimu sekondari Masasi mji.
Kwa ujumla hali ya uripoti wa kidato cha kwanza unaendelea, lakini sio mzuri sana. Hadi leo tuna asilimia 15 ya uripoti, lakini bado tunaendelea kuhimiza wanafunzi wote waripoti kwa wakati, kwa kuwa kila kitu kipo. Na tunamshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ametuwezesha miundombinu yetu iko vizuri, madarasa ya kutosha, viti na meza vya kutosha. Kwa hiyo tunawasubiri tu wanafunzi wafike darasani. Matangazo yanapita na tunategemea tena leo kupitisha matangazo kwa mji mzima ili wanafunzi, wazazi wawalete wanafunzi shuleni. Lakini kipekee pia tuwashukuru hususan mbunge wetu Geoffrey Mwambe kwa jitihada zake za kufuatilia ili tupate madarasa na shule. Maanake kwa sasa tumeongezewa shule moja ambayo kwa kweli imesababisha kupunguza msongamano wa wanafunzi, lakini pia umbali wa wanafunzi kutembea. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Pia tunawashukuru madiwani nao wanatusaidia sana kwa kumkumbusha mheshimiwa mbunge ili aweze kutuletea miundombinu. Yangu wazazi wawalete watoto kwa sababu walimu wako tayari, madarasa tayari, kila kitu kiko safi. Tunaomba watoto waletwe ili waweze kusoma na kuendana na wenzao, wasiwe nyuma sana na wenzao.
Nishukuru ziara hii ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na nishukuru kwamba tumeweza kupita kwenye shule tatu za msingi, lakini pia tumeona uandikishaji lakini na uripoti wa wanafunzi ni mzuri kwa shule za msingi. Lakini pia kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna pekee alivyotuletea madawati, lakini kikubwa zaidi pia vyumba vya madarasa ambavyo kimsingi vimepunguza mrundikano wa wanafunzi kwa kiwango kikubwa.